Anajibu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu aokoa. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu abariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu twende namna hii. Tumuinue Bwana. Tumuinue Bwana. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Hebu tujibariki wenyewe. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Tugeukie madhabahu. Tuibariki madhabahu yetu. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Tugeukie wapiga vyombo. Tuwabariki, Bwana awape nguvu. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Tujimalizie kujibariki sisi wenyewe tena. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Haleluya, haleluya. Ameniona. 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 Nisikie kelele za shangwe kwa Yesu. Mshangilie Mungu. Tukuze Mungu. Haleluya, haleluya.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza dhoruba. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
mtuliza dhoruba.
mtuliza dhoruba.
Haufananishwi na kitu kingine. Bwana, haufananishwi wewe na kitu kingine. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
mtuliza dhoruba.
mtuliza dhoruba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi
Haufananishwi Bwana na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Unafanya mambo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi kutoa. Unajibu maswali ambayo
Unajibu maswali ambayo wanadamu hawezi kujibu.
mwanadamu hawezi kujibu.
Yesu haufananishwi Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi wewe, haufananishwi Bwana,
Yesu haufananishwi na kitu
haufananishwi peke yako. O Bwana, haufananishwi wewe,
haufananishwi
haufananishwi.
na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi kutoa, unajibu maswali ambayo
Unatoa ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi kujibu. Oh, haufananishwi wewe,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi. Oh, haufananishwi Bwana,
Haufananishwi.
haufananishwi kitu.
Oh. Haufananishwi, haulinganishwi na kitu kingine, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu uliye juu ya yote. Wewe ni niko ambaye niko. Wewe ndiye Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Sante Mungu kwa ajili ya Jumapili ya siku hii ya leo ambayo watoto wako tumekuja kukuabudu nyumbani mwako. Tunaomba Mungu utupatie chakula cha uzima. Utupe chakula cha uzima, chakula kishukacho kutoka mbinguni. Na mioyo yetu iko tayari kupokea chakula ambacho Bwana umetuandalia. Msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, msaidie kijana huyu wa kike kwa wa kiume, msaidie mzee huyu, wasaidie watoto wako kwa utukufu wa jina lako peke yako. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Amen. Tushirikiane kusoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 31. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31 mpaka mstari wa 35, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari ule wa 50. Neno la Mungu linasema, baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mstari wa 50. Mstari wa 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye amani tupungiane mikono namna hii. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika kitabu ambacho tumesoma cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari huu wa 31 mpaka 35, na tumeruka tumesoma ule mstari wa 50 mpaka ule wa 51, ni maneno ambayo Yesu alikuwa anaongea na watu waliokuwa wamemkusanyikia, akijaribu kutoa ufafanuzi juu ya chakula cha uzima, juu ya chakula cha uzima. Na katika Agano la Kale Mungu aliwashushia wana wa Israeli chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ambacho kilikuwa kinaitwa mana. Na Yesu anasema katika Agano Jipya tumeshushiwa chakula tena kinachoshuka kutoka mbinguni, na chakula hicho kinaitwa chakula cha uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kinaitwa chakula cha nini? Chakula cha uzima. Chakula hiki cha uzima ni chakula kinachodumu, ni tofauti na vyakula tulivyo navyo. Vyakula tulivyo navyo havidumu, ni vyakula vinavyoharibika, ni vyakula vinavyochacha, ni vyakula ambavyo vinaoza. Lakini tumepewa chakula cha uzima ambacho kinadumu, hakiharibiki wala hakichachi wala hakiozi. Ni chakula cha uzima ambacho tumepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sifa nyingine ya hiki chakula, Yesu anaongeza, anasema ni chakula ambacho kinakata njaa, ni chakula ambacho kinakata kiu. Mtu akila chakula hichi hataona njaa. Mtu atakayekula chakula hichi hataona kiu, maana ni chakula cha uzima. Na Yesu anaongeza tena, anasema mtu atakayekula chakula hiki cha uzima, hiki cha uzima, anapata uzima ndani yake, anapata uzima ndani yake. Kwa lugha nyingine, mtumiaji wa chakula hiki cha uzima anapata uzima ndani yake. Na Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba wanadamu tunahitaji chakula cha uzima. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuwa hai na kuwa mzima. Shalom, shalom. Unaweza ukawa hai lakini sio mzima. Unaweza ukawa unatembea lakini sio mzima. Unaweza ukawa uko ofisini, uko hai lakini sio mzima. Na ndio maana hata kichaa yuko hai lakini sio mzima. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kaongea point ukamuuliza, hivi wewe ni mzima kweli? Kwa hiyo hoja uliyoongea wewe ni mzima kweli? Hauhoji kuhusu uhai wake, unahoji kuhusu uzima wake. Na ndio maana ukiamka asubuhi huwa humwambii mtu uko hai, umelala umeamka, uko hai. Unamwambia mzima, watoto wazima, wazazi wazima. Unauliza kwa habari ya uzima, sio kwa habari ya uhai. Maana kuna uwezekano mtu ukawa hai lakini sio mzima. Na ndio maana tuna watu wako hai wana vidonda vya tumbo, wako hai wana pressure, wako hai wana kisukari, wako hai wana msongo wa mawazo, wako hai hawana amani, wako hai ni vichaa, wako hai hawana furaha ya maisha yao, wako hai wanafikiria kwenda kujinyonga, lakini wako hai, wako hai. Na Mungu alijua kuna uwezekano mtu akawa hai lakini akawa sio mzima. Ndio maana akaamua kutupatia hiki chakula cha uzima ili tutakapokila kiende kikasababishe uzima katika miili yetu, kikasababishe uzima katika mifupa yetu, kikasababishe uzima kwenye afya zetu, uzima kwenye seli za miili yetu. Na asubuhi ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akakupe uzima kwenye afya yako, akakupe uzima kwenye mifupa yako, akakupe uzima kwenye vidonda vya tumbo ulivyo navyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kwa habari ya uzima. Haleluya. Yesu anaongeza, anasema hivi, mtu akila chakula hiki cha uzima nitamfufua nitamfufua siku ya mwisho. Mtu akila chakula hiki cha uzima nitamfufua nini? Siku ya mwisho. Kwa hiyo unapokula chakula cha uzima unakuwa na uhakika wa kufufuliwa siku ya mwisho. Oho, kumbe ndani ya chakula cha uzima iko nguvu ya ufufuo, iko nguvu inayoweza kufufua. Pengine kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, pengine kuna vitu havisogei, vimekauka, lakini kwa kupitia nguvu ya ufufuo iliyoko kwenye chakula cha uzima ikafufue kila ambacho kimekufa kwenye biashara yako, ambacho kimekufa shambani mwako, ambacho kimekufa kwenye mifugo yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Chakula cha uzima. Watu waliposikia habari ya chakula hiki cha uzima wakasema, tunaomba utupatie chakula hiki, maana ni chakula kinachodumu, ni chakula kisichoharibika, kisichooza, kisichochacha, ni chakula ambacho mtu akila anapata uzima ndani yake. Bwana, tunaomba utupe hiki chakula ili tusije tukapata njaa, ili tukate kiu. Tunaomba utupe hiki chakula. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Mwambie jirani yako, Yesu ndiye chakula cha uzima. Yesu ndiye chakula cha uzima. Yesu ndiye chakula cha uzima. Unapomla Yesu unapata uzima ndani yako. Na mimi nakutangazia ya kwamba Yesu ndiye chakula cha uzima. Haijalishi wengine wanaongea nini, fahamu ya kwamba Yesu ndiye chakula cha uzima. Hata kama huna amani, wewe tambua tu Yesu ndiye chakula cha uzima. Hata kama huna furaha, wewe tambua Yesu ndiye chakula cha uzima. Hata kama unaona mambo yako hayaendi, wewe jua ya kwamba Yesu ndiye chakula cha uzima. Fahamu ya kwamba Yesu ndiye mtia uzima. Pengine unaumwa, huwezi kuendelea mbele, kila siku ni mgonjwa, kila siku ni mgonjwa, lakini yuko mtia uzima ambaye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nakutangazia leo, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai akatie uzima ndani ya mwili wako, akatie uzima kwenye biashara yako, akatie uzima ofisini kwako, akatie uzima kwenye shamba lako, akatie uzima kila mahali. Haleluya! Nisikilize, shetani anafahamu ya kwamba ndani ya Yesu iko nguvu ya uzima, na ndio maana anaweza akaenda kaloga shamba la mtu ili lisizae, ili lisistawi vizuri. Analoga mifugo yako inakufa, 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 lakini usipate shida. Yuko mleta uzima kwenye vinavyokufa, yuko mleta uzima kwenye mashamba yasiyozaa, yuko mleta uzima kwenye familia, yuko mleta uzima anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nakutangazia huyu Yesu Kristo mleta uzima, mleta amani, ndiye chakula cha uzima. Akafanyike chakula kwenye familia yako, akafanyike uzima kwenye ndoa yako, akafanyike uzima kwenye presha yako, akafanyike uzima kwenye kisukari, akafanyike uzima kwenye vidonda vya tumbo, akafanyike uzima kwa watoto wako wanaosumbua, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukilifahamu hili, hautakuwa mtu wa kukata tamaa. Ukilijua hili, hutakuwa mtu wa kuvunjika moyo. Ukilijua hili, hutakuwa mtu wa kusumbuliwa na maneno ya watu, maana hata watu wakiongea unajua yuko Yesu mtia uzima. Hata mtu akikwambia kesho huamki, hutaogopa, kwa sababu unajua yuko Yesu mtia uzima anayesema hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nami nakutangazia hutakufa, hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana akakutende na wewe. Haleluya.
Watu, anaumiza watu. Wewe unaweza usielewe kwa sababu hujawahi kuteswa. Na pengine unateswa, hujui kama unateswa. Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo ndiye mtia uzima. Haijalishi watu wanaongea nini. Wakati mwingine huwa anasema hivi, jifunze kuweka msimamo wa dagaa kwenye imani yako ili usiyumbe. Jifunze kwa dagaa. Dagaa hata ukimkata kichwa, yani anakufa bila kufumba macho. Anasema hata mkiniua sifumbi macho, nimeshaweka msimamo, sifumbi macho. Ni msimamo amejiwekea. Na ndio maana unamkata kichwa bado anakukodolea macho. Unamkaanga kwenye mafuta ya kupikia yamechemka, anakukodolea macho. Unamuunga na nyanya bado anakukodolea macho. Ameweka msimamo wa kwamba nakufa bila kufumba macho. Wewe umesemwa kidogo unakata tamaa, umesemwa kidogo unavunjika moyo, umesemwa kidogo unahangaika, unasahau ya kwamba yuko Yesu mtia uzima, yuko Yesu anayetetea watu wake. Acha watu waongee, acha watu waseme. Kaa na Yesu mtia uzima, kaa na Yesu mtia uzima. Na leo Yesu anamsaidia mtu hapa, na leo Yesu anamsaidia mtu hapa. Atakutia uzima leo, sio kesho. Leo, leo, sio kesho. Atakupa uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima mpaka kule. Pokea uzima mpaka kule juu. Pokea uzima mpaka wote. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Katabaya zatora bayade. Yesu ndiye mtia uzima. Weka msimamo. Unanielewa ndugu yangu? Jifunze hata kwenye mwili wako basi. Kama hutaki kujifunza kwa dagaa, jifunze kwenye mwili wako. Mwili wako mara ngapi unakata kucha? Mara ngapi unakata kucha? Kucha ikikatwa inaota tena. Ukikata inaota tena. Ukikata inaota tena. Haijalishi unakatwa mara ngapi, ota tena. Haijalishi unakatwa mara ngapi, ota tena. Wakikukata ofisini, ota tena. Wakikukata shambani, ota tena. Wakikukata huku, ota tena. Ota tena, ota tena, ota tena. Mwiko kukata tamaa, mwiko kujinyonga, mwiko kujiua, marufuku kukata tamaa. Ota tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Ota tena. Mwiko kukata tamaa. Wanaweza wakasema huyu hafai, ni mchafu, haelewi kitu. Huyu usipaniki. Usipaniki, kwa sababu sio kila mtu anafaa kila mahali. Pengine sifai hapa, lakini pale ninafaa. Pengine pale sifai, lakini kule ninafaa. Pengine kule sifai, lakini hapa ninafaa. Na ndio maana wembe ni mkali. Wembe ni nini? Ni mkali, lakini huwezi kupasulia kuni. Mwambie mwenzako, wembe ni mkali, lakini huwezi kupasulia kuni. Shoka ni kali, lakini huwezi kukatia kucha. Kila kitu kinafaa kwenye eneo lake. Na wewe hapo ulipo kuna eneo lako. Ukiwekwa unafanya vizuri. Ukiwekwa katabaya zatora rapokoliamanda. Mungu akupeleke sehemu yako utakayofanya vizuri. Mungu akupeleke kwa jina la Yesu aliye hai. Ni jambo jepesi machoni pa Bwana. Haleluya. Wanasema hivi, hata kama akikwambia haufai, mwambie ni kweli. Nothing is useless in this world. Hakuna kitu kisichotumika. Hata maji machafu yanatumika kuzima moto. Pengine unaniona sifai, lakini kuna mahali naweza kukusaidia. Kuna mahali naweza kukushika mkono. Pamoja ni mchafu, haina shida. Kuna mahali naweza kukuvusha. Haleluya. Haleluya. Mwiko kukata tamaa. Maana Biblia inasema hivi, kuna tumaini jipya. Kuna tumaini jipya za Torabaya. Kuna tumaini jipya kwa mti uliokatwa kwamba unaweza kuchipuka tena. Kuna tumaini jipya kwamba kwa Kwa mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena. Pengine umekatwa ofisini, pengine umekatwa shambani, pengine umekatwa eneo lolote, umepoteza tumaini, huna hamu ya maisha, huna ladha ya maisha, unaona maisha yamekushinda, unatamani kufa, unatamani kuishiwa nguvu. Na kuambia hivi, hakuna kufa, hakuna kukata tamaa, tumaini bado lipo. Kuna tumaini jipya kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Na mimi nakuombea Mungu akakuchipushe, ukachipuke tena, ukachipuke tena, ukachipuke, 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 kachipuke tena. Acha kukata tamaa, kachipuke tena. Mungu akakuchipushe, iwe shambani kachipuke, iwe ofisini kachipuke, iwe popote kachipuke. Mwiko kukata tamaa brother, mwiko kukata tamaa. Yesu mtoa uzima yupo, atakupa neema ya kuchipuka tena. Kachipuke tena shambani, kachipuke tena. Hebu sema nachipuka kwa jina la Yesu, nachipuka kwa jina la Yesu, nachipuka kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea sawa sawa na ulivyokiri, watoto wako wakachipuke, ndoa yako ikachipuke, upendo ukachipuke, furaha ikachipuke, amani ikachipuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka za Mungu ni kama maji. Ukiziba hapa zinatokea pale, ukiziba pale zinatokea hapa, ukiziba hapa zinatokea kule, ukiziba kule zinatokea hapa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuchukua baraka yako, maana baraka ya Mungu ni kama maji. Ukiziba hapa inaibukia pale. Acha wakuzibe, acha wakuvuruge, utaibukia pengine. Wanaweza wakakupiga huku, unaibukia Ikulu. Wanakupiga hapa, unaibukia bungeni. Wanakupiga hapa, unakuwa mkurugenzi. Wanakupiga hapa, unakuwa tajiri mmoja. Unapigwa hapa, unakuwa mtu mmoja wa maana. Usikate tamaa, tumaini bado lipo, tumaini bado lipo. Haleluya! Yesu ni chakula cha uzima, chakula cha uzima. Ye Mungu anajua hiki chakula ukikila kinaingia mpaka kwenye mifupa, kinaingia mpaka kwenye mishipa, kinaingia mpaka kwenye seli, kinaingia mpaka kwenye mifupa na kwenye milija yote, kinaingia mpaka kwenye mfumo wa ufahamu. Ni chakula ambacho kimelengwa kwa ajili ya kutia uzima kwenye mwili wa mtu. Hapo ulipo we mwenyewe unajua kabisa, usiku nikilala mwili unawaka moto. We mwenyewe unajua kichwa kinakusumbua, we mwenyewe unajua tumbo linasumbua, vidonda vya tumbo vinasumbua, we mwenyewe unajua pressure inanisumbua, wewe unajua kabisa sukari inanisumbua. Hiyo isikupe shida, maana leo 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 Yesu amesema nataka nimtie mtu mmoja uzima hapa akashuhudie na wengine. Nataka nitie uzima kwa mgonjwa mmoja hapa ili akatangaze matendo makuu ya Bwana. Na mimi leo nakuombea Mungu akupe uzima kwenye afya yako, ukawashuhudie na wengine mambo makubwa aliyokutendea Bwana. Haleluya, haleluya. Mpaka sasa hauna hamu ya kupata hiki chakula, hauna hamu, hauna hamu. Wenye hamu ya kupata hiki chakula mikono juu. Na hawa ndugu walisema hivi, Yesu, kama kweli ni chakula hiki kina sifa hizi hatujawahi kuona duniani, chakula ambacho hakichachi, chakula ambacho hakiharibiki, chakula ambacho hakiozi, kinadumu, kinadumu, ukila unapata uzima. Yesu, kwa moyo wa unyenyekevu tunakuomba tupatie chakula hiki, tupatie. Na Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mimi ndiye, mimi ndiye. Maana walijua pengine kinaletwa mahali fulani, lakini Yesu akawaambia pale pale, mimi mnayeniona, mimi ndiye Mimi ndiye chakula cha uzima. Na mimi natangaza kwenye madhabahu ya Arusha Road, Yesu ndiye chakula cha uzima. Yesu ndiye chakula cha uzima, na akafanyike uzima kwenye nyumba zenu, akafanyike uzima, akafanyike uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na shetani naye alipogundua kwamba Yesu ameleta chakula cha uzima, na yeye akaleta chakula ambacho kinavuruga nafsi za watoto wa Mungu. Na ndio maana sasa hivi watu wanateswa sana na nafsi kuliko wanavyoteswa na mwili. Msongo wa mawazo, kukosa amani, kukosa furaha. Umelundika vitu ndani ya moyo, vingine vina miaka 10, vingine vina miaka 20. Alafu uliyemweka moyoni yuko mahali anakunywa Pepsi, yuko mahali anaagiza chips mayai. Wewe umekazana tu, unamhold mtu, umemkumbatia mtu. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, ni bora kujitwisha gunia la misumari kuliko kuruhusu punje ya mchanga ikaingia kwenye moyo. Ukiruhusu kaneno kamoja kakaingia kwenye moyo, katakumaliza, kwa sababu huwezi kumzuia mwanadamu kuongea. Mwanadamu anaongea. Hata ukianza kugawa 10,000 10,000 kila nyumba kila siku, watasema anajidai kwa sababu anazo. Hawataacha kukusema. Hata ukiamua kwanza kuhudhuria kwenye maombi, wataanza kusema anajifanya wa kiroho. Hata ukiamua kusuka twende kilioni, watasema ana kakichwa kadogo. Hakuna kitu ambacho utafanya watu wasiseme, wataongea tu. Hata ukianza kufanya usafi wa kanisa bila kutumwa na yeyote, unajitolea bila malipo, watasema ana kihelehele. Hata kama umevaa vizuri, umependeza, umeweka kacheni kako, umevaa na nguo yako vizuri, watasema kwanza hata hajamechisha. Sasa mimi kuto kumechisha, we kuna kusumbua nini? Mimi nilivyovaa nimeona inapendeza, lakini we kinakusumbua nini mpaka unaanza kusema kwanza hajamechisha? Kwani nilivaa kwa ajili yako? Mimi nimevaa ili nipendeze na kusitiri mwili. Kwanza haja. Na mtu yeyote anayeongeaga hayo ni wale wanaosumbuliwa na roho ya wivu. Roho ya wivu. Na Yesu mtia uzima akaondoe wivu ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni wenye wivu ndio wanaosumbuliwa na hivi vitu. Unajua unapokuwa na wivu ndani yake maana yake ni nini? Unapoingiza tu wivu ndani yake, maana yake unataka kusema hivi, huyo unayemwonea wivu amekuzidi, na we unashindwa kufanya kama yeye anavyofanya. Ndio maana unapata shida, unapata tabu. Nawaambiaga watu, kama maneno yangekuwa yanatoboa, sisi wengine tungekuwa chujio. Maana umefanya hivi wamesema, umefanya hivi wamesema, umefanya hivi wameongea. Na wewe bahati mbaya wamekusema umeweka moyoni, wamekusema umeweka moyoni. Baadaye unaenda unaambiwa mama una pressure. Imesababishwa na nini? Maneno. Umeambiwa ase una pua kubwa. Na wewe unatoka pale mbio unakwenda kwenye kioo. Lakini kweli nina pua kubwa jamani. Lakini Mungu, hii pua mimi, hii pua. Jamani, ni vizuri kujitabiria mema wewe mwenyewe. Mtu akikwambia una pua kubwa, unasema Mungu ameniwekea pua kubwa ili niweze kupumua vizuri. Halo. Halo. Achana na maneno ya watu. Wanadamu wanaongea, wanadamu wanasema, wanadamu wana maneno, lakini Yesu analo neno. Wanadamu wana maneno, Mungu analo neno. Acha Mungu akupe neno lake litie faraja moyoni mwako. Acha Mungu akupe neno lake liondoe maumivu moyoni. Pengine umeumizwa na watu wa karibu yako sana, ambao kwa kweli usingetegemea wakuumize kwa kiwango hicho, lakini yuko mtoa uzima akupe furaha na faraja ya moyoni. Haleluya.
Haleluya. Na wengine sisi tumemsaidiaga na shetani kufanya kazi zake. Sisi wa Kristo. Nikwambie ni kwa namna gani? Na tumejiharibu wenyewe. Shetani anatumia mtandao kusambaza taarifa zake. Alafu anataka sisi tumsaidie kusambaza na kushare kwenye magrupu. Ni chakula anataka kiwafikie watu, kiwaharibu. Aha. Anarusha picha ya utupu kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye magrupu ya Facebook. Alafu ghafla na wewe linashuka kwa wewe mpendwa. Pap, unaona picha ya utupu au picha ya pornography imeshuka kwenye group. Imeshuka hiyo picha kwenye group, unachofanya una ishare na wewe, lakini pale chini unaandika maneno, jamani, dunia imeisha, dunia imekwisha, oneni wapendwa, dunia imeharibika, tumuombe Mungu kwa kweli. Una share. Unasahau pamoja na maneno yako mazuri, lakini umewasambazia watu na umeona uozo. Kwa sababu hiyo fikra za watu zinaharibika, akili za watu zinaharibika, kwa sababu sio watu wazima tu watakaoona, mpaka watoto. Japokuwa umeipeleka kipendwa, lakini nyuma yake umeenda kuharibu. Kwa nini ulipoiona usingedelete pale pale? Halo. Wangapi tumeshare picha za ajabu? Umeona Marekani imerushwa, mwanaume na mwanaume wanaingiliana, na wewe unasema jamani, jamani, oneni, jamani, oneni. Sasa wanaona ndio, lakini watu wanasema ha, kumbe sisi tulifikiaga ni dhambi, kumbe vipo. Watu wanaanza kufanya. Kumbe ilitakiwa ukiona hiyo message chafu iishie kwako, futa, we ingia kwenye maombi, omba. Huna sababu ya kuipeleka mbele. Na Yesu mtia uzima akatakase akili zetu ambazo zimeshaharibika na vitu tunavyoviona. Halo. Natamani sasa niombe na wagonjwa. Yesu mtia uzima aponye wagonjwa. Ikiwa unasikia unaumwa, Yesu mtia uzima anataka kukuponya sasa hivi, sio kesho, sasa hivi. Amen. Amen. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Ukiwa ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, oh, hafananishwi na kitu kingine, haufananishwi nishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi Yesu. Oh, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa uzima ambao mwanadamu hawezi kutoa. Oh, hafana, oh, oh, haufananishwi, oh, haufananishwi, na kitu Haufananishwi. Oh,
Haufananishwi na kitu kingine.
damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu yafuta magonjwa.
yafuta makosa,
Damu ya Yesu yafuta magonjwa.
yafuta makosa.
Oh, inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inatukomboa.
inatukomboa,
Oh, inatukomboa. Oh, inatukomboa.
inatukomboa,
Yesu inatukomboa.
inatukomboa, damu inatukomboa.
Inua mkono wako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante, asubuhi ya leo nimesikia kuhusu chakula cha uzima, ya kwamba nikila chakula hiki napata uzima, napata uzima, napata uzima, napata uzima. Ee Yesu, umejitambulisha ya kwamba wewe ndiye chakula cha uzima. Ninaomba Yesu, ninaomba Yesu, kama wale wenzangu walivyoomba kupata chakula cha uzima, na wewe ukasema ya kuwa wewe ndiwe chakula cha uzima, na mimi Yesu nataka chakula hiki, naomba chakula hiki kifanyike uzima, kifanyike uzima kwenye mwili wangu. Nimezunguka sana, nimeteseka sana, nimeumia sana, lakini leo kwa chakula hiki unipe uzima, unipe uzima, unipe uzima. Tulia nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, sante Mungu kwa watoto wako hawa wameinua mikono yao juu, ni ishara ya kwamba wanataka uzima. Na mimi Mungu, kama mtumishi wako, kama mtoto wako, kama kuhani, Mungu ninawaombea watoto wako hawa. Kila mmoja ana jambo linalomsumbua, kila mmoja ana kitu kinachomsumbua, kinachomnyima furaha, kinachomnyima amani. Yesu, ninaomba uzima, uzima, uzima uingie ndani yake, uzima uingie ndani yake, uzima uingie ndani yake, uzima uingie ndani yake. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Kuanzia leo kesi yako Yesu akaimalize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia leo, uwe mzima, magonjwa yasitajwe kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana amekukumbuka, unaweza kwenda kuketi. Bwana